Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika hadithi ya leo tukipatiliza hadithi moja mbili kutokamana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambazo kwamba zitakuwa ni sababu ya sisi kufaidika inshallah. Leo tuko kwa hadithi ambayo kwamba unwani yake kipindi cha leo ni yaakulu turaba min al-atash, mtu ambaye kwamba alikuwa au mnyama alikuwa akila mchanga kwa sababu ya kiu ambayo kwamba imemshika. Sayyidina Abi Huraira ampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akisema bainama rajulun yamshi bitariqin ishtadda alayhi alatash, baina ya kuwa mtu atembea katika njia. Mtume asimulia kisa cha zamani kilichopita, asema siku moja kulitokea mtu ambaye kwamba alikuwa akitembea akashikwa na kiu ya ajabu. Fawajada bi'ran, akapata kisima, fanazala fiha, akateremka, fashariba, akanwa maji mtu kama yule. Thumma kharaja, kisha akatoka katika kisima baada ya kunywa maji. Fa idha kalbun, mara akakutana na mbwa pale pale katika kisima, yalhafu, mbwa ule abubweka, mbwa ule yani atoa pumzi kwa kiu ambacho kwamba kimemshika maskini. Yaakulu thara, ule mbwa afika hadi mpaka yuaramba mchanga atafuta maji, min alatashi, kutokana na kiu kikali kilomshika. Faqala rajulu, ule mtu akasema katika nafsi yake, laqad balagha hadha alkalbu au min alatashi, faqad balagha hadha alkalba min alatashi mithlu alladhi kana balagha minni. Akasema huu mbwa ameshikwa na kiu, yaonesha kiasi ambacho kwamba kile nilikuwa nimeshikwa mimi mpaka akateremka ndani ya kisima kutafuta maji. Akafanya nini ule mtu? Fanazala albira, ule mtu akateremka katika kisima, famalaa khuffahu ma'an, akachukua kiatu chake akajaza maji akatoka nao, hata raqiya fasaqal kalba fashakara Allahu faghafara lahu, akamnyosheleza ule mbwa yale maji kutoka na kiatu chake. Fashakara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamshukuru kwa kile kitendo alichofanya. Faghafara lahu, Mwenyezi Mungu akamsamehe yule mtu. Hadithi hii yatupa faida gani? Hadithi hii yatupa kwanza, usidharau kitu chochote kidogo ambacho kwamba wamsaidia mtu. Hata mbwa ukamkuta ana kiu, kumsaidia ni ujira ambao kwamba wautanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, usisahau unachokitoa. Usione mwenzako labda yatoa mali mingi, yatoa malaki kusaidia watu, wewe ukaona ile shilingi 20 yako kumpatia mtu barabarani ukaona hati kitu kidogo. Yawezekana ile shilingi 20 yako thawabu yake ikawa imezidi ile milioni 1 yule mwingine anaotoa tajiri. Sababu yawezekana labda ule utoa kila mwaka kwa sababu ajulikane tu, jina lake lizidi kusambaa. Wewe watoa shilingi 20 yako, maskini hujulikani kokote. Kwa hivyo tusidharau kitu kidogo ambacho kwamba tuweza kumsaidia mtu, hasa ikiwa ni binadamu ni kabisa. Sasa leo hadithi ya leo Mtume atuambia kumsaidia mnyama mbwa, ambao kwamba siku hizi labda mtu aweza kumkuta mbwa asikia kiu akampiga teke, akamfukuza, akamfanya nini, lakini Mtume atuonesha mbwa kumsaidia tu maji imekuwa ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi. Lingine, yawezekana ukamsaidia mnyama barabarani, ukija nyumbani labda ukakuta shari fulani imeondoka nyumbani, wewe hujui, kumbe ni sababu ya kumsaidia yule mnyama kule nje. Kwa hivyo tusidharau kitu kidogo ambacho kwamba ukitoa, hata kama ni kumpa mnyama, kaifu binadamu mwenzako umsaidie apate riziki au umuondoshee kero fulani tu kwa kumpatia kiasi cha pesa, itakuwa ni thawabu zaidi. Hiyo ndio hadithi ya leo. Wassalamu alaikum.